Mtumishi wa Mungu, Ayubu mtumishi wa Mungu, mali yake ikaisha, mali yake ikaisha, watoto wa Ayubu wakakufa, watoto wa Ayubu wakakufa, lakini Ayubu kwa imani,
Situwashangilie kwa makofi tena. Haleluya. Kipindi kingine kizuri cha kwenda kumega mkate. Haleluya. Haleluya. Andaa moyo wako ili neno lipate nafasi. Haleluya. Maana usipoandaa moyo wako neno litakosa nafasi ndani yako. Andaa moyo wako ili neno lipate nafasi ndani yako. Haleluya. Ili likatende kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nitaomba kwa sababu hicho kipindi. Baba, ninakushukuru, nasema ni asante Mwokozi, maana hakuna Mungu kama wewe mfalme. Hakika tumeona Bwana wema wako na matendo yako makuu toka tulipoanza ibada hii Jehova Jire. Vipindi vyote Baba vilivyopita hakika tumekuona. Pokea sifa na utukufu Yesu Kristo, maana umekuwa pamoja nasi. Sasa umefika wakati mwingine Bwana mzuri zaidi wa kuweza Baba kupata chakula cha kiroho. Asante mfalme wa amani. Mioyo yetu Baba tunaiandaa kwa sababu ya neno lako. Mioyo yetu mfalme wa amani tunaiweka tayari kwa sababu Bwana kupokea neno lako, maana neno lako ni uzima wetu. Neno lako Bwana ni chemichemi. Asante mfalme wa falme, maana hakuna Mungu kama wewe. Mtumishi ambaye Bwana umemwandaa na mkabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu Bwana akanene ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Jire, maana Bwana ni wewe tu umeandaa neno kwa ajili yetu, umeandaa neno kwa ajili ya maisha yetu, umeandaa neno la uzima, umeandaa neno la baraka, umeandaa neno la kutuinua, umeandaa neno Bwana ili Baba tukaishi ndani ya hilo neno. Tunakushukuru kwa sababu hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa Bwana na utukufu. Asante Jehova Jire, tunakushukuru kwa sababu Bwana tupo tayari, na kwa jina lako safi Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Karibu.
Amen. Kanisa, kuna dakika 25 peke yake. Nifunge ukurasa kama utaniruhusu. Nikimbie maana muda umeenda kabisa, na kilichokutukusanya ni neno la Mungu. Si ni kweli? Wokovu. Na tutasoma vitabu na watumishi. Naomba mics wapatie, tuunganishe haya maandiko kwa haraka kuliko mtu mmoja kusoma, maana hakuna muda tena. Mungu, mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Wewe uliweza kufika, ukawacha shughuli zote, ukaheshimu na siku ya leo ambayo Mungu aliitakasa tuwe tukimwabudu yeye. Ni siku ya heshima zake. Na hata mgeni uliohudhuria leo hii, nasema pia Mungu akubariki sana. Wakati tulipovuka mwaka hapa, nderemo, mbwembwe zilikuwepo nyingi sana. Na baadaye nikasikia mtu anasema nimechaguliwa tena kuona mwaka mwingine. Nimechaguliwa tena kuona mwaka mwingine. Na ni furaha kubwa sana maana ni kuchaguliwa. Hata siku ya leo, kuona siku ya leo bado ni kuchaguliwa, tumechaguliwa tena. Kumbuka labda ni wengi walitazamia siku ya leo hawakuweza kuamka. Lakini wewe kufika katika nyumba ya Mungu ina maana Mungu amekuchagua tena. Kuna kuchaguliwa tena. Sema kuchaguliwa. Na pia wakati mtu anapofanya maamuzi ya kumfuata na kukata kauli na kusema Yesu karibu katika maisha yangu, hiyo inakuwa ni siri ya Mungu. Na Mungu ndiye anayeokoa. Kwa hivyo kuokoka ni kuchaguliwa. Haleluya. Kuokoka ni kuchaguliwa. Na watakaofika mbinguni ni wale pia waliofanya maamuzi ya kuweza kuheshimu sauti ya Mungu alipowaita. Kwamba kuheshimu Mungu ni kwamba ameshakuchagua na wewe unaheshimu ile nafasi ya wewe kuchaguliwa na Mungu. Amen. Ili siku zote hapa duniani unapokuwepo unakuwa nafasi ya kumwabudu yeye na kuzingatia masuala ya kiroho.
kuliko mambo yale mengine yaliyo katika dunia hii, maana yote tunaenda kuyawacha. Na naomba tuseme hivi, tusome maandiko matakatifu. Naomba tugawane maandiko haya ndio tuokoe wakati, maana singependa kabisa tukose kuwa na kipindi cha kusikiza neno la Mungu vizuri kwa sababu ya muda umetupa kisogo. Tusome kitabu cha Yohana. Tusome kitabu cha Yohana 15. Kitabu cha Yohana 15, na naomba mwingine asome kitabu cha Samuel wa kwanza 16. Samuel wa kwanza 16 aya yake ya kwanza. Mwingine atasoma kitabu cha Wafalme wa kwanza 19 aya yake 15. Tugae namna hiyo. Nani atasoma kitabu cha Samueli? Samuel nacho. No. Nataka tukae tayari. Yule mwingine ajiandae kusoma kitabu cha Wafalme wa kwanza 19 aya yake 25. No, 15. Nirudie. Mimi nasoma kitabu cha mimi mwenyewe. Yohana 15 mstari wa 16. Atakayefuata atasoma kitabu cha Samuel wa kwanza 16 kuanzia mstari wa kwanza. Huyo mwingine atasoma kitabu cha Wafalme wa kwanza 19 aya yake 15. Ninasoma Yohana 15 mstari wa 16 inasomeka hivi: Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lote muombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni. Haya ni maamuru ninyi mpate kupendana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema hivi, sio ninyi mlionichagua. Huyu ni Yesu anaongea hapa. Sio nyinyi ama sio ninyi mlionichagua, bali ni Baba yangu aliye juu mbinguni. Pia la pili akasema, nami pia nimewachagua ninyi. Unaona, yeye ameshachaguliwa na Baba yake, na alipokuja dunia hii naye pia amekuja kutuchagua sisi. Kwa hivyo wakati unapokuwa umeokoka, amini ya kwamba umeshachaguliwa. Mungu amekuita. Kwa hiyo kichwa cha ujumbe ni juu ya kuchaguliwa. Anasema hivi, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliochagua ninyi, nanyi nimeweka mwende mkazae matunda. Sasa wakati ambapo Yesu ametuita, amekuita na ameniita mimi, yeye ndiye ametuchagua. Baada ya kuchaguliwa ni kufanya kazi yake. Matunda ina maana gani? Matunda ni kuhubiri Injili ili wale wako gizani, waliofungwa na adui, wapate kuja katika neema. Maana kazi ya msalaba kumzalia Mungu matunda ni watu waokoke, watu wabadilike. Mtu anapolima shamba lake huwa anaotesha vyakula, aidha aoteshe tomato, mwisho wa siku anatarajia mavuno. Kama ni mahindi anatarajia mavuno. Kama ni maharagwe na vinginevyo vingine vyote anavyoviotesha, mwisho apate mazao ama matunda ya ile kazi. Na sasa kazi ya Yesu pale msalabani ni matunda ambaye ni wewe na mimi tumezaliwa mara ya pili na kutakaswa na damu ya Yesu, tumechaguliwa tena. Haleluya, tumechaguliwa. Akasema Paulo anasema kwamba nyinyi sio mali yenu, nyinyi ni mali ya Bwana. Hakuna sehemu ya mtu kusema mimi. Sisi ni mali ya nani? Ya Bwana. Ametuchagua, ni kazi ya mikono yake. Hizi ni matunda ya msalaba. Sema matunda msalaba. Akasema sio ninyi mlionichagua, mimi nimechaguliwa na Baba. Yesu anasema. Sasa yeye alipokuja, amekuja pia kutuchagua sisi. Haleluya. Fanya namna hii. Sema mimi ni mbegu ya uzimani, sio mbegu ya kupotea.
Nimeshachaguliwa. Haleluya. Hivi unakaaga unatafakari, ni heshima gani hii niliyopata kwa Mungu akanichagua mimi, akaona jinsi nilivyo nafaa, ninastahili katika ufalme wake. Maana ni kwa neema tumeokolewa. Amekuita kaniita. Sasa hapa la msingi, jambo la kujivunia na kufurahia ni kwamba umeshachaguliwa. Sema nimeshachaguliwa. Haleluya. Maana kuna watu watakayepotea, lakini wewe na mimi tayari tumeshachaguliwa. Kwa hivyo akasema sio ninyi mlionichagua mimi. Yeye amechaguliwa na baba yake. Baada ya kuchaguliwa akatumwa duniani. Alipokuja duniani alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hasa akakuchagua, akanichagua. Haleluya. Kumbuka Yesu alipokuja hakufanya huduma peke yake. Aliweza kuchagua watu 12. Wale ndio mitume. Aliwachagua, akajua hawa wanatosha kufanya kazi ambaye mimi nitakuwa nawaambia wafanye. Akajua hao ndio jeshi ambalo liwe liwalo harudi nyuma, hawatababaishwa na jambo lolote. Akawachagua. Sijui kama mmewahi kuona hiyo sinema, walipokuwa wengi wamekusanyika, sasa akaanza kuchagua. Akachagua Petro, anachagua pale Yohana, lakini kila mtu anainua shingo, anainua, anavuta ili achaguliwe, lakini anapita kati, yule anainua shingo pale katikati kuna yule aliyemuona yeye, anamchagua huyo. Si umeona hivyo? Sio wote, walikuwa wengi sana zaidi pale, umati wa watu, lakini akawa ameshachagua hao 12. Na ndio maana walifanya kazi kubwa sana, injili kavuma dunia nzima, maana itambua na akachagua mashujaa ambaye atafanya kazi pamoja na wao. Hasa na wewe na mimi tumeshachaguliwa. Na maana ya kuchaguliwa, mpendwa, sio kukaa. Maandiko yanasema tumzalie matunda, kuhubiri habari za ufalme, kutangazia watu fadhili za Mungu. Hiyo ndio kazi tumeitiwa, ili malipo baadaye katika ufalme wa mbinguni tutapata. Haleluya. Yesu akasema alipokuja kutoka mbinguni, yeye tayari baba yake ashamchagua. Hasa alipokuja mimi na wewe tukachaguliwa. Haleluya. Hii ni heshima kubwa sana ambaye tumetunukiwa na Mungu kuchaguliwa. Kwa hivyo kila ambacho umepokea mpendwa, bali ni wokovu, sio mchezo, sio msaha, ni ushike kila ambacho Mungu ameachilia juu ya maisha yako, pasipo kutazama dunia, pasipo kutazama mambo yale mengine. Tazama ukitembea mpendwa, sasa sema mimi ni mbegu ya uzimani, nimechaguliwa. Hasa baada ya kuchaguliwa, basi timiza wajibu, timiza sheria za Mungu, fuata maagizo ya Mungu, maana umeshachaguliwa. Sio kuchaguliwa na kukaa, ni kuchaguliwa na kuingia kazini na kutimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome neno lingine hapo tunapoendelea. Samuel wa kwanza 16.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu. Nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja aliwatazama. Ikiwa walipokuja aliwatazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yu hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Endelee. Endelee. Uitazama moyo. Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Amen, amen, amen. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:15. 19 yake 15. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 15, soma aliyefungua.
Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia 15. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Amen. Tosha. Bwana asifiwe sana. Sasa tunamuona mtu anaitwa Samuel ambaye alikuwa ni kuhani wa Mungu ama nabii ambaye Mungu alikuwa amemchagua. Na wakati alipoingia kwenye utumishi, Mungu alitembea na yeye. Na ikifikia wakati fulani, Mungu aliweza kumtuma mpaka Rama kwa ule mzee aliyeitwa Yese.
Maana kulikuwa na mfalme aliyeitwa Sauli ambaye ndiye alikuwa anatawala. Lakini hatimaye baadaye Sauli akamwasi Mungu. Mungu akaja akamkataa kwa sababu alikiuka maagizo ya Mungu. Mungu akamwambia Samueli, nenda mpaka kwa mzee aliyeitwa Yese, maana huko nimechagulia mfalme. Basi akachukua mafuta. Japo mwanzo alidinda, alisema naenda yuko na ule mzee, atakaposikia Sauli ya kwamba nimeenda ataniua. Kuna mnyama aliambiwa nenda naye, wewe ndio ukamtolea Mungu dhabihu huko. Na alipofika kwa Samuel, kwa yule mzee Yese, akazungumza na yule mzee akamwambia, nimetumwa kwa neno la Mungu. Mungu ana haja na familia yake na familia yako. Kuna mmoja Mungu amemteua awe mfalme katika taifa la Israeli. Yule mzee akaambia, wakusanye vijana wako walete. Wakaletwa wa kwanza. Alipoletwa wa kwanza, aliangalia kwa maumbile ya nje yule Samueli, kaona ni kijana barubaru, anaweza yamkini anaweza kufanya ile kazi. Akitaka kumwagia mafuta akamwambia Mungu, akamwambia usifanye hivyo, maana hata huyu sijamchagua. Maana mimi siangalii kama vile mwanadamu anavyotazama. Mwanadamu anaangalia kwa nje, lakini mimi ni ndani ya moyo. Haleluya. Huyu akapita Shama, pakaja mwingine akaletwa tu wanapita huku tena. Samueli akashawishika, yamkini labda ni huyu. Roho Mungu akamwambia hapana, hata huyu sijamchagua. Akapita. Pakaja mwingine akapita pale mbele. Pia huyo mwingine alipopita, Samueli anajaribu kushawishika kusema yamkini labda ni huyu. Anapita kina Shama, kina Abinadabu, wanapita, bado Mungu anasema sio hawa. Wakapita vijana saba kwa ufupi. Walipopita saba, aliuliza kuna mwingine labda? Akaambia kuna mwingine mmoja ambaye yuko kule malishoni. Akasema nendeni mkamlete. Akatumana kaja akaleta ule mtu, yule kijana mdogo, Maandiko anasema mzuri wa umbo, alionekana mzuri sana. Mungu akamwambia sasa, Samueli sio mwingine, huyu huyu jinsi unavyomuona, huyu ndio utakayemwagia mafuta. Bwana asifiwe sana. Ka kijana kalikuwa ametengwa malishoni, yeye kazi yake ni kuchunga wajamaa kwa nyumbani wale wengine. Lakini sasa huyu aliyechakaa, alionekana fai, ameanarukia huko porini, njaa imemzidi huko, yeye kazi yake ni kuchunga litengo. Ngoja namna hii. Kuna watu kadhaa, sitamtaja jina, ambaye huwa anapagua watoto. Anasema atasomesha hawa, lakini huyu mmoja ni kuniangalia mifugo yangu. Huyu anasema mimi sikusoma, lakini wenzake wamesoma, wana mambo makubwa, lakini yeye hakusoma, maana alitengo, kazi yake ni machungani. Kama mzazi uko hapa, sio ukaingiwa na hiyo roho kutenga watoto. Haleluya. Maana haujui kesho mfalme ni nani. Yule Mungu anayemwandaa ni mtu wa jinsi gani. Na Mungu angalii kwa nje, angalii elimu, angalii madaraka ulionayo, angalii masomo, angalii mali ulionayo. Mungu anaangalia moyo. Na akaona Daudi anafaa, ana moyo wa Mungu ndani yake, na akaona atakuja kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Biblia inasema Samuel akaambiwa ndio huyu, mumwagilie mafuta, maana ndiye amechaguliwa na Mungu. Haleluya. Hasa na wewe mpendwa, Mungu amekuita kwa wito mkuu, amekumwagia mafuta ufanye kazi yake. Haleluya. Daudi alishachaguliwa, kitu ambacho yeye hakutarajia wala hakudhani ni siku moja itakuja imtokee, lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya mwanadamu, mawazo yake ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Siku iliwadia, akaja akainuliwa. Sema na mimi nainuliwa, siku yangu inafika. Haleluya. Labda kule wanakuona ufai, wanakuona mtu duni, labda kwa mtazamo wa nje Wanaona hali yako tofauti, hujafikia kiwango cha kuweza kupokea baraka za dunia hii. Lakini sikiza mpendwa, kama Daudi Mungu alimtoa malishoni akaja akamuinua, hata na wewe mpendwa, haijalishi uko wapi, bali uko, Mungu anakuja kukuinua, maana tayari ameshakuchagua. Haleluya! Wewe ni mpako wa mafuta Bwana, usihofu, hapana ogopa, hapana mpendwa tetemeka. Jaribu linapokuja, mtazame Yesu. Yale watu unaipitia, muangalie Yesu. Yeye ndiye alina jibu la maisha yako, maana umeshachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa, anasema sitakuacha, sitakupungukia, ni pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. Haleluya! Kuchaguliwa kuna utajiri mkubwa sana. Haleluya! Leo nakuona kiato chini, lakini siku inakuja. Haleluya! Mungu anaenda kuinua kiroho na kiuchumi, yote inapelekana. Haleluya! Daudi akachaguliwa kwa nyumba ya mzee aliyeitwa Yese. Kwa hiyo tena mpendwa, Mungu ameshakuchagua na ameshakuinua. Labda kwa hali ya nje naona kama ufai, wanakuona usahili, lakini mpendwa, wewe una heshima za kipekee katika kiti cha rehema cha Mungu, maana umeshachaguliwa. Haleluya! Na sasa kuchaguliwa kwako, heshima kubwa amekutunukia ni ufalme wa mbinguni. Biblia inasema tutakula meza moja na Bwana katika utukufu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kuchaguliwa. Haleluya. Tukasomea neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza 19 ya 15, vile Mungu alipomwambia mtumishi wake ambaye aliitwa pia Eliya. Eliya alifikia mahali amepitia majaribu mengi sana, vita alipigana sana, kiasi kwamba alifika mahali kwenye mti wa mretemu akajilaza akisema kwamba Mungu, ondoa roho yangu, sioni hata haja kuishi, sioni haja. Maana vita amepigana, hali imemsonga, lakini Mungu akamwambia bado nenda. Alienda mlimani Horebu baada ya kula na kunywa chini ya mti wa mretemu, akainuka pale akanyunyuka kwa ufupi na fupisha, akafika kwenye pango kule Horebu. Huko ndiko Mungu alimtokea akamzungumzia akiwa mlimani. Sema mlimani wa maombi. Mungu akamtokea. Alipoambiwa ni haya na Mungu vile atakavyofanya. Nirudie tu kwa ufupi hapo. Bwana akamwambia, nenda urudi katika njia ya jangwa la Dameski, ufikie mtia mafuta Hazaeli mfalme wa Shamu, na Yehu mfalme wa mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme katika Israeli, na Elisha mwana Shafati wa Abel-Mehola mtie mafuta awe nabii pako. Hao wengine wafalme wana sababu sana, kama huyu ambaye pana uzito wa maneno ya Mungu hapo. Akamwambia nenda kamwagie nani? Elisha mafuta. Elisha mwana wa Shafati mtie mafuta achukue nafasi yako, maana tayari Eliya Mungu alipanga kumchukua. Kwa hivyo sasa Mungu akaachilia usia, akamwambia nenda kumwagia mafuta. Kuna mfalme wa Israeli akamwagia mafuta, na wale wengine majemedari wakamwagia mafuta, lakini Elisha akaambiwa huyo utamtia mafuta achukue nafasi yako. Hivyo mpendwa, hata leo hii Mungu ameachilia mafuta juu ya maisha yako, amekuchagua tena kwa wakati huu. Kuna waliopita, lakini leo hii amekuchagua kwa wakati huu ufanye kazi yake, utangaze fadhili zake, umtumikie Mungu. Walitangulia wale wengine, lakini wewe upo. Mungu amekuchagua kwa wakati huu, umechukua nafasi ya hao ili wewe kama wewe utangaze fadhili zake. Haleluya. Hasa Elisha baada ya kumwagiwa mafuta, mtu alinyanyuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu na akafanya kazi kubwa sana hata kuliko ile Eliya aliyofanya. Sema nitafanya zaidi ya walionitangulia. Mungu achilia neema na mafuta zaidi, nifanye kwa bidii Kazi ya Mungu kuliko waliotangulia. Haleluya. Haina haja tuwe tunawasifu waliotangulia. Sisi ndio tuko wakati huu. Tufanye kazi Mungu aione na pia ulimwengu tambue ya kwamba kuna Mungu aliye hai anayetembea na wewe. Haleluya. Haitakuwa ni historia tunasoma. Wacha Mungu huyu aliyekuwepo hata leo hii atende kazi ndani yako, akuinue kwa ishara na miujiza, ukatembea pamoja nazo, naye Mungu wako aonekane mpendwa. Haleluya. Kama Elisha alinyanyuka mtu kutoka shambani, Biblia inasema alikuwa na jozi 12 za ng'ombe za kulima. Mungu akamtuma Eliya akaenda akamwagia mafuta, akawacha kila kitu, zile ng'ombe akachinja zote, akachinja akawacha, akatoka boma yake akamfuata Mungu. Hata naye mpendwa, ina maana wacha vyote mpendwa, amenaweza kukuzuia usifanye kazi ya Mungu. Unajua kuna watu wanasema baada siendi kwa sababu nina shida nyingi sana. Na leo hii ndio Mungu amenifungulia kazi nikafanye kazi. Maana jana tulikosa. Kuna visababu mtu anasimamisha visio na maana. Sikuvua nguo, sina nguo safi. Elisha alifanya nini? Alipomwagiwa mafuta aliwacha kila kitu akamfuata Eliya mtumishi wa Mungu kwa jinsi alivyomwagiwa mafuta. Sema mimi ndio Elisha siku ya leo. Tusome kitabu cha Yeremia napoenda karibu kumalizia. Yeremia, nisomee mtu. Sitaki tuchelewe. Kitabu cha Yeremia ni 1 mstari wa 4 hadi 10. Mwingine asome kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 40. Soma.
Yeremia 1 kuanzia mstari wa kwanza.
Yeah, mstari wa 4 hadi wa 10.
Mstari wa 4.
Yeah.
Tusoma katika jina la Bwana. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana asifiwe sana. Pia kitabu cha Matendo ya Mitume, no, kitabu cha Matendo ya Mitume ndio 10 aya yake 40. Nasomeka namna gani? Tunaunganisha.
10 mstari wa 40. Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. Waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. 42. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamuliwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
Ndugu, asante, Mungu akubariki. Sasa tukisoma ama tulivyosoma kitabu cha hicho cha Yeremia, tunaona pia hadithi za mtu aliyeitwa Yeremia. Wakati Mungu amemtokea, Mungu akamwambia, nimeshakuchagua uwe nabii katika taifa la Israeli. Na alipochaguliwa na Mungu, alitaka kuwa na kuinua hoja fulani, kama kutaka kupinga ama kukataa. Maana alisema ni mtoto mdogo, nafupisha maneno, mtoto mdogo Sasa itakuwaje mimi mtoto niende nikatoa unabii ama nikatangaze habari zako? Mungu akamwambia usijiite mtoto, nimeshakuchagua jinsi ulivyo na nikaona unastahili. Maandiko na ikasema hivi, Mungu akamwambia nimekupa uwezo na mamlaka yote na nitakutumia, na usiogope. Kila ambacho popote pale utaenda nitakuwa pamoja na wewe, na kile utakachosema itakuwa mimi nasema ndani yako. Akaweka kaa la moto kwenye kinywa chake na akamwambia asiogope. Sasa mpendwa, Mungu anaye kumwambia Yeremia, nimetangu kuzaliwa kwako, kabla sijapiga misingi ya dunia nilikuchagua, na ulipotoka tumboni mwa mama nishakutakasa. Kwa hivyo mtu, kumbe Mungu anainua mtu, anamchagua hata kabla hajazaliwa, akiwa tumboni, hata kabla hajafika tumboni, Mungu alimkufahamu tangu kule mwanzo, kabla hajaingia kwa tumbo la mama, kabla sijaingia kwa tumbo la mama. Hata na mimi Mungu alikuchagua na alishanichagua hata mimi. Sasa huko anakosema ni mtoto, Mungu akamwambia tangu sijapiga misingi ya dunia nilikuwa nimeshakuchagua. Hata na wewe Mungu alishakuchagua siku nyingi sana. Haleluya. Na ndio maana leo hii unafurahia unapotembea na kusema nimeokoka. Akamwambia nimekupa mamlaka ya kung'oa, kubomoa, kuharibu, kutawanya, kujenga na kupanda. Haleluya. Utaenda kwa kila mataifa, kila taifa utatembea, kila mahali utaingia, kila sehemu utapenya, kwa sababu nimekupa mamlaka. Hasa mpendwa, kinachotuangusha mtihani sisi wakati huu ni roho kujidharau. Mimi siwezi, mimi sijahitimu kwenye hicho kiwango unachoniambia. Sasa hiyo roho Yeremia ilikuwa imeanza kuota ndani yake, lakini Mungu akaiondoa. Sasa mpendwa, leo hii usijidharau na kusema mimi sifai, mimi ni mtoto mdogo, sina chochote, mimi natumika namna gani? Sikiza mpendwa, unaposimama sio wewe unayesimama tena, bali Kristo aliye ndani yako na Roho wa Mungu aliye ndani yako ndiye atakayekutumia popote pale atakuelekeza. Nenda ukatangaze fadhili zake. Itakuwa sio wewe kwa akili zako, itakuwa sio wewe kwa ufahamu wako, itakuwa ni yeye anayefanya kazi ndani yako. Haleluya. Sema roho ya kujichukia, roho ya kujidharau na kuona sifai, leo naikemea kwa jina la Yesu. Nimeshachaguliwa, mimi ni shujaa, mimi ni mpako wa mafuta Bwana. Haleluya. Tumchapie Yesu makofi mazuri. Yeremia alitaka kukaa kama anaogopa na kuidharau mtoto mdogo. Sasa na wewe usijione mtoto mdogo, kubali kukomaa kiroho, uwe mtu mzima kiroho. Maana mtu mtoto kiroho siku zote ni kunung'unika, siku zote ni kuteta, siku zote ni kulia. Lakini leo hii naomba Mungu aachilie neema ya ukomavu ndani yako, uwe mtu mzima kiroho, ili kusudi ufanye mambo makuu katika masuala ya Mungu. Hapana ogopa, hapana tetemeka, kuwa kiroho. Sione mtoto, sione mtu mduni, sijidharau kwa namna yote ile. Usijali watakuona namna gani, usijali wanasema nini. Kile utafanya, simama na msimamo kamili, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Haleluya. Yeremia baada ya Mungu kumzungumzia na akaweka kaa la moto kwenye kinywa chake, Yeremia akawa mtu tofauti wa kipekee, na akatoka akiwa na nguvu za Mungu, na akaenda akatangaza habari za ufalme mbinguni kama vile Mungu alimtumia kwa neno la unabii. Kila mahali alikopita alisema, hakuogopa tena. Licha alipitia majaribu huko mwanzo magumu sana, baada ya Mungu kumuinua, lakini hakuogopa, aliendelea kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Mwambie Mungu, hata na mimi achilia kaa la moto kwenye kinywa changu. Kaa la moto ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Achilia mafuta, achilia moto ndani yako, utembee na ule moto, maadui yakimbie.
Wanapoona ule moto wanakimbia. Nguvu za Mungu ndani yako, wanatetemeka, wanaogopa. Hapana kuwa Mkristo mtu ambaye ni mwoga, mtu ambaye ameingiza baridi, mtu ambaye ana mashaka katika imani yake. Mungu anahitaji mtu aliyesimama katika msimamo. Haleluya. Liwe liwalo, mimi na Mungu. Yale mengine sina haja na hayo. Haya mengine yanapokuja, mamlaka nimepewa ya kuyapinga, uwezo nimepewa kumpinga shetani. Maana hayo tofauti na masuala ya kiroho ya nani? Ni ya shetani, ndiye anamkujia. Kwa hiyo unayapinga hayo katika ulimwengu wa kiroho, unamuona jinsi adui anavyokujia, unampinga, maana unakaa na moto ambaye Mungu Yesu akasema, Yohana akasema hivi, huyu anayekuja nyuma yangu ana uwezo kuniliko, atawabatiza na moto na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hasa leo tunahitaji moto wa kiroho. Sema moto wa kiroho. Sitaki tena kuwa mtu baridi. Sitaki kutembelea katika ubaridi kiroho. Nataka moto. Sema moto. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu anahitaji watu ambaye wameamua liwe liwalo, wanajitoa kwa mambo ya Mungu. Aliyechaguliwa huwa arudi nyuma. Aliyechaguliwa hana wasiwasi. Aliyechaguliwa hana mashaka. Aliyechaguliwa huwa anakazana zaidi kutaka kujua zaidi undani mapenzi ya Mungu. Haleluya. Anachambua, anaomba sana, Roho Mtakatifu niongoze, nisaidie, kama Paulo alivyosema, nahitaji kujua hata zile nguvu zilizomfufua Yesu kwa wafu. Anatamani mpaka kujua zile nguvu zilizomfufua nani? Kristo. Hasa huyu mtu ni mtu ambaye anachambua, anataka kuzama sana na kuelekea kutambua siri zote za kiroho. Hata na wewe mpendwa, usibabaishwe na majaribu mbalimbali, mambo madogo madogo yanayokujia yasikuyumbishe katika imani. Haleluya. Maana wewe ni mbegu iliyochaguliwa. Mungu amekuita, amekuteua na akaona unafaa na unastahili. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumesomewa neno la Mungu na tumelisikia hilo katika Matendo ya Mitume. Tumesikia pia vile Mungu anavyotuzungumzia. Haleluya. Ni heshima kuchaguliwa na Mungu. Mungu ametunukia heshima kubwa sana kuchaguliwa. Kuchaguliwa sio jambo la kawaida. Bwana asifiwe sana. Tumesomea neno la Mungu na tukasikia pia katika Matendo ya Mitume hiyo 10 aya yake ya 40 vile pia Mungu alivyofanya kazi, ama vile mitume pia walivyosema. Anasema hivi, nirudi hapo kidogo ndio tuombe. Si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufa kwake. Sasa hao ni akina nani? Ni mitume. Wanatoa taarifa ama kushuhudia ya kwamba wao walikaa meza moja pamoja na Bwana wakati wamechaguliwa, walikuwa pamoja na yeye. Sasa wanasema wao ndio mashahidi, maana sisi huyo Mungu ndiye aliyetuchagua. Na hata na sisi wapendwa, kwa wakati huu hao mashahidi waliokuwepo, wale mitume waliotangulia, hawapo tena. Hasa sisi ndio mashahidi wa leo hii, tumeshachaguliwa. Yeye ametuita kwa wito mkuu, kwa hiyo tumeshachaguliwa. Kama wale walikula meza moja pamoja naye, wakawa mashahidi kwa Yesu, walimuona ana kwa ana. Lakini na sisi katika ulimwengu wa kiroho tunamuona jinsi Yesu alivyo, na yale anayefanya tunashuhudia yale makubwa anayofanya. Kwa hivyo ni Mungu tunayemwamini, Mungu aliye hai, aliyekuwepo na leo hii yupo na atabaki kuwepo daima milele. Haleluya. Walikula pamoja naye, wakaweza kuwa pamoja naye, ambao ni mashahidi aliowachagua. Nasi leo hii tupo kuwakilisha mbingu. Haleluya. Tupo maana tumechaguliwa. Kama tumuone kwa macho ya mwili huu Yesu, lakini macho ya kiroho tunamuona jinsi alivyo. Haleluya. Na tunashuhudia matendo makubwa anayoyafanya. Hatubahatishi, hatuabudu miungu, tunaabudu Mungu aliye hai wa vitendo. Tunapolitia jina lake tunaona akifanya, tunapomuita anashuka na tenda. Haleluya. Maana Mungu ameshakuita na amekuchagua. Usihofu, maana Mungu yu pamoja nawe Kama jinsi unavyojitoa kumtumikia yeye. Haleluya. Tusimame juu.